Bana, nichukue wasaa huu kukualika katika medali za kimichezo. Karibu katika sehemu ambapo unapata uchambuzi yakinifu masuala ya kimichezo, eneo ambalo unaweza ukapata zile detail na data zote ambazo ulikuwa ukijiuliza maswali mengi, si pengine bali ni Kivumbi TV, YouTube channel yako pendwa kabisa. Langu jina Njiva Othman, utakuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Niko na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE.
Naam.
Hapa ndipo sehemu ambapo unapata vile vyote ambavyo labda umevisahau. Ramadhani, kwema?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri Njiva. Mimi niko vizuri, sijui wewe?
Uko vizuri kabisa.
Hakika.
Karibu sana Kivumbi TV.
Shukran jazilan. Shukran.
Asante sana.
Naam.
Bana, huyu ni Ramadhani MBWADUKE. Pasina kuchukua wasaa mwingi zaidi na kupoteza nyakati, moja kwa moja tukienda kwenye mada ambayo imetukutanisha siku ya hii leo ni kuhusiana na kocha msaidizi wa Young Africans ambaye ametambulishwa Patrick Mabedi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anakwenda kuongeza nini katika kikosi cha katika benchi la Young Africans? Pengine ujio wake unaashiria nini?
Kwanza kitu kikubwa ninachokiona kwa haraka haraka ni kwamba anakwenda kuifanya Yanga akiungana na kocha Romain Folz iwe na ushindani zaidi na hasa kwenye michuano mbalimbali ikiwamo ya CAF, ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe yeye ni kocha mzoefu, ameshafundisha timu ya taifa Malawi, ashacheza mpira, ashacheza katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, ashafundisha timu Afrika Kusini katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Ana uzoefu wa kutosha, ni mnyumbulifu wa kujua ule mpira wa kuvutia. Kwa watazamaji wengi wanafahamu ile soka biriani, soka sambusa, lakini anafahamu namna ya kucheza ukizuia kutokea chini, anacheza kimalengo, objective football. Sasa ukichanganya na vile ambavyo ameshavionyesha Romain Folz, matarajio ni kuona Yanga katika baadhi ya mechi na hasa za CAF, hapa msisitizo, ikiwa inacheza kwa kumiliki zaidi mechi na sio kumiliki mpira katika baadhi ya mechi. Kwa hiyo kuna mazuri yake, lakini baadhi ya mashabiki wajiandae kuiona Yanga katika baadhi ya mechi ikimiliki mechi na sio kumiliki mpira, na sio kumiliki mpira.
Ikimiliki mechi na
Na hili nitalifafanua. Unajua Romain Folz, baadhi ya mashabiki ya mpira tunashinda lakini haivutii na nini, kwa sababu Yanga mpaka sasa chini ya Romain Folz imecheza mechi 11 tunazozifahamu kwenye public. Kati ya hizo 5 rasmi kwa maana za michuano zile rasmi rasmi, alafu 6 za kirafiki. Hizi rasmi kuna mechi ya Ngao ya Jamii, Yanga dhidi ya Simba walishinda 1-0. Mechi Yanga dhidi ya Pamba Jiji wakashinda 3-0. Mechi dhidi ya Mbeya City 0-0 Sokoine. Mechi 2 dhidi ya Wiliete raundi ya awali ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi zote mbili wameshinda 5-0, 3-0 away, 2-0 nyumbani. Kwa hiyo mechi 5 hizo wamefunga mabao 9, hawajaruhusu bao. Mechi za kirafiki kwa ajili ya maandalizi ya msimu na kadhalika. Yanga imecheza mechi 6 ambazo zinajumuisha mechi dhidi ya Rayon Sports, walicheza kule Rwanda, walialikwa na Rayon wakashinda 3-1. Bao moja la kujifunga la Aziz Andabwile, mawasiliano yake na kipake Djigui Diarra wakajifunga dakika ya pili. Mechi walicheza dhidi ya Fountain Gate, walikubaliana vipindi vitatu vya dakika 40 40, dakika 120, washinda 2-1. Mechi dhidi ya JKT Tanzania walishinda 2-1. Mechi dhidi ya TRA United walishinda 4-0. Mechi ya kilele, siku ya kilele cha wiki ya mwananchi dhidi ya Bandari walishinda 1-0.
Wiki ya mwananchi, yes.
Mechi ya kirafiki tena na TRA United, wakati wanaifunga 4-0 inaitwa Tabora United, wakati wanacheza tena 0-0 TRA United ndio hiyo hiyo 0-0. Kwa unajikuta katika mechi 11 Romain Folz kashinda mechi 9, sare 2, hajafungwa. Kafunga mabao 21, karuhusu mabao 3. Kwenye mechi rasmi kafunga mabao 9, hajaruhusu bao. Percentage za performance, ufanisi. Mechi 11 Njiva, unatakiwa maximum performance upate point 33, maana ushinde zote. Kushinda mechi 9 maana yake point 27 kama unaweka kwenye point. Sare 2 maana yake point 29. 29 out of 33. 29 kati ya 33 ukiziweka katika performance unagundua ni around 88% ya performance. Huyo kocha unaletaje shida kwenye eneo la kuchezea kwenye matokeo?
80%.
88. Hana shida. Lakini hapo hapo Yanga haichezi mpira wa kuvutia tuliouzoea na kitu kama hicho. Sasa hayo, unajua mpira mzuri, mpira wa kuvutia ni subjective. Jicho lako wewe Njiva na mimi tunaweza tukawa tofauti katika uzuri. Ndio maana
Lakini hapo hapo MBWADUKE umezungumza ya kwamba ongezeko la kocha msaidizi Patrick Mabedi naye ni muhalili ama mwendelezo wa pila lile lile ambalo wamekuwa wakilipigia kelele wananchi.
Ndio nilikuwa nakwenda huko.
Yes.
Kwamba ujio wa Mabedi ninavyo, kwa mtazamo wangu, wanakuja ku strengthen, kuimarisha Yanga kwa ubora zaidi, kwamba wanakuja huku akitambua yeye na Romain Folz. Kwa hii pressure baadhi ya mashabiki washajua Yanga wanataka nini. Kwanza mashabiki wa Yanga kama zilivyo timu kubwa zote duniani wanataka kushinda tu. Yaani wewe ukishinda alafu wanataka washinde tena, alafu washinde tena. Alafu akishashinda ushindi wako ni historia, wanaangalia mechi ya leo. Hilo lazima.
Yes.
Lakini la pili, kumbe hawataki tu kushinda tu hivi hivyo, wanataka pia na mpira wa kuvutia. Umeshaona? Sasa kwenye michuano ya CAF huwa timu zote kubwa zinacheza tunasema objective football, mpira wa malengo, ambao ndio huu unaosema wa kufanya timu katika baadhi ya mechi inamiliki mechi, haimiliki mpira. Kwa hiyo wanayanga hapa wajiandae sasa. Hii combination ya Romain Folz, Patrick Mabedi kwa uzoefu wao kwenye CAF, na wakijua Yanga sasa hivi ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika 10.
Romain Folz na Mabedi. Yes.
Yanga hapa tunapozungumza ni ya 9 kwa ubora barani Afrika. Ikifunga Silver Strikers regardless ya result, bila kujali matokeo ya timu nyingine, wao watakuwa 8 kwa ubora barani Afrika wakiingia tu makundi. Sasa hizi timu zote zenye sifa ya ukubwa kwenye michuano kama ya CAF, msisitizo, zinamiliki mechi, hazimiliki mpira. Hapa nitafafanua. Kumiliki mechi ni nini? Kumiliki mechi ni wewe unaamua nyakati zipi uwe na mpira katika eneo lipi ikupe matokeo unayohitaji. Sababu kuna mechi utahitaji ushindi, kuna mechi utahitaji hata sare. Kuna mechi utahitaji hata kukitokea matokeo mabaya ambayo hamna timu inapenda, kusiwe na margin kubwa. Lakini kumiliki mpira ni pasi unapiga bila kujali zina faida gani kwenye mechi. Yaani beki wa kati anaweza akampigia kipa wake, kipa akampigia beki wa pembeni, pembeni akampa kiungo, kiungo akarudisha kwa kipa. Yote ile ni possession ambayo inaangukia kwenye sex football, mpira wa kuvutia, watu watapiga makofi, hauna madhara yoyote. Timu kubwa ukiwa unamiliki mpira wanakuangalia tu, utamiliki sana mpira, utapiga sambusa, utapiga mpira mwingine unaita nshibobo, sijui, wanakutazama tu. Ndio tabia, characters za timu kubwa. Ukiona timu inamiliki tu mpira halafu sio chanzo cha kupata matokeo bora, hizo ni tabia za timu ndogo. Sasa timu kama Yanga hapa ndio niuliza, ungeweza kutaja na Simba, ukitaja Al Hilal Omdurman, ukitaja Al Ahli, Esperance, zinatakiwa zijali kumiliki mpira. Sasa Yanga ndio inaenda huko kuwa na Patrick Mabedi na Romain Folz, matarajio ni kwamba watakuwa wanamiliki mpira, kwa maana kwamba unaweza kumwacha mpinzani akakaa, I mean kumiliki mechi, anaweza kamiliki mpira, watu watapiga makofi.
Kumiliki mechi.
Anayemiliki mechi huwa na nasibu kubwa, probability ya kupata matokeo mazuri. Na hili nitalizungumza kwa mfano, kwa hasi na chanya. Nikupe mfano wa kumiliki mpira pasi na kuleta matokeo. Katika Afrika hizi timu kubwa zote unaona zimefanikiwa michuano ya CAF zinamiliki mechi. Al Ahly, ukitaka kuona vizuri, tunaenda kwenda raundi ya pili kuanzia tarehe 17, 18, 19. Kafuatilia mechi, hata wacheze na timu kibonde kiasi gani, wakiwa away hawana muda wa kumiliki huo mpira. Yaani hata wakimiliki, yani sio lengo lao, wanaweza kukuachia miliki wewe, ambapo mwisho wa siku watakufunga 1-0, mtatoa sare ya mabao sawa, kwa sababu kwenye kanuni za CAF bao la ugenini lina nguvu. Mkienda kwao wakati wewe umetoa sare ya 1-1, wao wanaweza situmie msuli sana, wanaweza kaamua hata bila bila, inatosha, wanataka kwenda tu inafuata. Au ukijichanganya watakupiga nyingi sawa, lakini wao wanachotaka wavuke, hawezi kupoteza nishati kwa ajili ya wewe kibonde. Wao wanachotaka waendelee na michuano kwa sababu wanajua nguvu zao wanazipeleka wapi. Ndio katika nyakati ambazo hizi timu kubwa zikija kucheza, baadhi ya mashabiki, najua nawe mzoefu ushasikiliza, utasikia Al Ahly mwaka huu unga hana kitu, lakini ndio utakuta hiyo mechi hiyo
Yes. Kwamba anastaga kumfunga yule mcheza mpira wa vile.
Lakini utashangaa ndo hao mwaka huo wanaenda fainali wanachukua ubingwa. Ndio tabia za timu kubwa zinamiliki mechi. Yanga nakupa mfano, walicheza dhidi ya MC Alger, mechi ya maamuzi, mechi ya kwenye kundi lao la A, kundi ambalo tayari Al Hilal Omdurman walishajihakikishia kufuzu hatua robo finali. Nafasi moja inagombaniwa na Yanga na MC Alger kwa sababu TP Mazembe alikuwa hana cha kufanya kwa mkiana. Ilikuwa Yanga kwa Mkapa wanahitaji ushindi wowote wasonge mbele. MC Alger walikuwa wanahitaji sare yoyote wasonge mbele au ushindi wowote. Kwa hiyo mechi MC Alger ndo mfano wa kucheza kwa kumiliki mechi. Yanga ilipiga mpira mwingi mno. Mechi nzima ilimiliki mpira 69%. Yanga walifanya attempt nyingi mno, lakini katika maeneo ambayo sio hatarishi.
Sio pale unasema huyu 1v1 kakosa goli. Walipiga mashuti 18. Katika 18 matano yamelenga lango, hamna goli. MC Alger mechi nzima walifanya mambo yafuatayo. Moja, walipiga mashuti matatu tu. Kwa hiyo wastani wa kila dakika 30 shuti moja. Kati yayo moja ililenga shabaha. Pili, kila walipokuwa naona mpira walikuwa wanapoteza muda kwa kucheza sideway passes, kushoto kulia, nyuma, ili muda uende. Tatu, kila mpira unapotoka unapohusu wao wanatembea sluggishly kwa kujivuta kwenda kuokota mpira ili urudi uwanjani. Wanapoteza muda. Nne kubwa, kila walipopata fursa ya kuguswa walienda chini, hawainuki mpaka aje kubebwa na machela. Huu ndo mpira wa kikubwa, hauvutii, uite utakavyo. Sasa pira gimbi, pira la hovyo, pira bovu, lakini pira butua butua, pira babuba, pira papatu papatu, sema utakavyo, ndo wakubwa wanavyocheza hivi.
Pira butua butua.
Kwa hiyo unabaki mechi imeisha sasa bila bila, wao hao wanashangilia, maana ndivyo walivyotaka. Alafu mashabiki sasa Yanga sasa, hawa bahati yao hawa, ndo lugha hizo. Ilikuwa imebaki kidogo tu, kama sio Dube hawa tumepiga mwingi mno, basi tu bahati yao tu. Hapana, wala sio bahati mbaya, ndio wao wamepanga, wanacheza kikubwa. Nakupa mfano mwingine wa kucheza kikubwa, Yanga. Hii Yanga hawakucheza kikubwa, MC Alger walicheza kikubwa kwa kumiliki mechi. Mnapiga pasi, mnamiliki mpira kwenye maeneo yasiyo hatarishi. Yanga walicheza na Mamelodi Sundowns 2023-24 kwenye hatua ya robo finali ya mabingwa barani Afrika. Ule ndio mfano wa kucheza kumiliki mechi, sio kumiliki mpira. Unajua katika hizi timu kubwa zote nilizozitaja hizi zinazofanya vizuri, timu moja tu ambayo huwa inamiliki mpira bila kujali, wanafungwa, wanatoa sare, wanashinda, wanaitwa Mamelodi, ambao ubingwa wa mwisho ligi ya mabingwa wamechukua 2016, 2017 akiwa chini ya Pitso Mosimane.
Mamelodi Sundowns.
Pengine pote hapa wanaopiga mwingi hamna ubingwa. Walau msimu uliomalizika walifika finali, hawajachukua ubingwa vivyo, wamechukua Pyramids. Sasa wakati Yanga anacheza na Mamelodi chini ya Miguel Gamondi, kwenye makaratasi ilikuwa Yanga ishatolewa, maneno mengi yalikuwa yanazungumzwa, lakini kwa Mkapa Yanga wakamiliki mechi, hawakumiliki mpira. Mamelodi dakika 90 za mchezo walimiliki mpira asilimia 69, Yanga asilimia 31. Mamelodi walipiga pasi 492 zilizofika. Upo Yanga wao wakawa wanamiliki mechi, wanaacha Mamelodi. Hizo pasi zinapigwa wapi? Nyingi kwenye eneo lao, hazina madhara yoyote. Kwa hiyo ukiangalia, jamaa wanatisha hawa baya kama Barcelona, sijui pasi zenyewe zinapigwa haziendi kwa Djigui Diarra. Ilikuwa vipi katika pasi 492? Naamini hesabu unazijua vizuri. 492. Golikipa Ronwen Williams alipiga pasi 51. Katika pasi 51 alizopiga zilizovuka mstari wakati wa uwanja kwenda kwenye upande wa Yanga pasi 4. Ushanielewa vizuri? Huyu kipa. Beki mbili alicheza Khuliso Mudau. Alipiga pasi zilizofika 36. Zilizovuka uwanja 12. Beki tatu alicheza Divine Lunga. Alipiga pasi zilizofika 33. Zilizovuka uwanja 12. Mabeki wakati alicheza Mosa Lebusa. Alipiga pasi zilizofika 41. Zilizovuka uwanja pasi 4. Kuna mwamba sasa, huyu ndo alikuwa master katika mechi hii, anaitwa Grant Kekana, beki wakati. Yeye aligusa mpira mara 130, katoa pasi 124, zimefika 115. Katika 115 zilizovuka mstari wakati wa uwanja pasi 20. Pasi 95 kapiga huku. Sio, unaelewa vizuri? Hizi pasi nilizokutajia hizi ukijumlisha vizuri ni pasi 276.
Yes.
276 kati ya pasi 492. Tunazungumzia hapa asilimia 56 pasi zote za Mamelodi wamepiga kipa na mabeki wanne, kwa sababu walipanga ukuta, walipanga baada ya golikipa kulikuwa na walinzi wanne, alafu kukawa na viungo watatu, alafu kukawa na moja mbili. Huyu mmoja alikuwa Lucas Ribeiro, kule wawili walikuwa ni Thembinkosi Lorch pamoja na Peter Shalulile.
Sawa.
Sasa hizi pasi 276 hizi, kama umenisikiza vizuri, zilizovuka mstari wakati wa uwanja zilikuwa pasi 40. Zilizobaki zote katika 276 tunazungumzia pasi 236 za hao watano walipigana katika eneo lao
Pasi za kurudisha nyuma.
ama kulia kushoto, sideway passes.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo ndo mfano wa Yanga kucheza kwa kumiliki mechi. Hiyo mechi ilisha bila bila.
Kwa hiyo wanayanga wanapaswa kuelewa kwamba wanacheza kikubwa.
Kwa ujio wa Patrick Mabedi, swali lako, wakichanganyika na Romain Folz, hii collab, hii nini collab yao hii combination inafanya baadhi ya mechi Yanga watakuwa wanamiliki mechi, sio kumiliki mpira.
Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa mpira wa miguu nchini wajiandae kwa hilo, wasije kuvurugwa kwamba hawataliona soka sambusa katika baadhi ya mechi, bali wataona Yanga inayocheza kikubwa sana kama wanavyocheza Ahly Esperance kwa kumiliki mechi. Mechi ya marudiano Afrika Kusini, Mamelodi wakaupiga mwingi zaidi, wakamiliki mpira 74%, Yanga 26%.
Ramadhan.
Ni mechi ambayo mechi inaisha, Mamelodi wanapiga mashuti 4 tu kulenga shabaha sio na hatari, Djigui Diarra kayacheza, mechi kaisha bila bila. Mechi ambayo Yanga waliomiliki mpira 26%, kwa sababu walikuwa wanamiliki mechi sio mpira. Ni Yanga ndo walokaribia zaidi kuifunga Mamelodi. Mzizi kuna nafasi alipata alikosa.
Nakumbuka Williams alicheza.
Yes. Alafu kuna nyingine ya dakika 58 59, pasi ya Musonda kwa Stephane Aziz Ki ilikula nguzo, ilikula besela, mpira ukadondokea ndani. Mwamuzi Dahane Beida wa Mauritania na wasaidizi wake hakuipa hiyo nafasi bao ambalo lilikuwa linaipeleka Yanga nusu finali, kwa sababu Yanga mechi ilikuwa inahitaji sare yoyote ya mabao au ushindi wowote. Dakika ya 58 Mamelodi wamevurugwa, afu Yanga wanafunga bao ambalo mwamuzi analikata. Hiyo mechi ilisha bila bila, penalty hazina mwenyewe, ndo Mamelodi akasonga mbele. Ile mechi mfano tena wa Yanga kumiliki mechi sio mpira. Kwa hiyo yule anapenda soka sambusa, soka biriani. Yanga katika mechi dhidi ya Mamelodi hawakucheza soka sambusa, hawakucheza soka biriani, walicheza soka la kikubwa, kumiliki mechi kwa kuwafanya Mamelodi wapasiane sehemu ambazo hazina madhara. Sasa baadhi ya mashabiki ndio hivi tunavyozungumza. Mpira wa miguu unajua ni mchezo wazi, kila mmoja anauona na macho yake, ana uhuru wa kuzungumza anavyotaka. Lakini si vibaya tukakumbushana kwamba hizi timu kubwa huwa zinamiliki mechi. Soka sambusa, soka biriani silo linalokuwezesha kwa uhakika kutoa ubingwa. Katika misimu 10 kuanzia msimu huu uliomalizika katika michuano ya CAF Ligi ya Mabingwa, hesabu msimu wa 10 unajua ni 2017. Kwa sababu katika CAF hapa tutafafanua kidogo, misimu yake ilikuwa ina mitajo moja, yani ilikuwa inaenda na kalenda hii. 2017 ni msimu, alafu kuna 2018. Baada hapo ndo akaanza utaratibu 2018 19, alafu 2019 2020, 20 21 21 22, 22 23, 23 24, 24 25, ni misimu 10. Kwenye misimu 10 timu moja tu imewahi kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kucheza soka sambusa, soka biriani, kwa kumiliki zaidi. Wastani kwa mechi katika msimu wa 2019 2020 Al Ahly walikuwa wanapiga pasi 376. Lakini misimu iliyobakia yote mabingwa wake huwakuti katika timu zinazomiliki mpira zaidi. Nakupa mfano, msimu uliomalizika 2024 25 bingwa ni nani? Pyramids. Wastani wa kumiliki mpira ulikuwa 50%. Aliyeongoza kumiliki mpira ni Mamelodi, alikuwa anamiliki mpira kwa 67%.
Sundowns.
Wanaofuatia huwezi amini, wajua ni nani?
Ni nani hao?
Yanga ya Tanzania.
Young Africans.
Yes, 58.5%, around 59%. Mamelodi kila mechi walikuwa wanapiga pasi 451 kwa wastani zinazofika. Yanga kila mechi walikuwa wanapiga pasi 362, ndo ya pili. Yanga ndo timu ambayo kwenye michuano ya CAF iliyomalizika, ingawa walishia makundi, wastani kwa mechi ndo walikuwa wanapiga mashuti mengi kuliko timu zote. Napiga mashuti 14. Mechi sita tu ya makundi ilipiga mashuti 84. Ya pili baada ya Yanga ni Al Ahly ya Misri. Ilikuwa inapiga mashuti, sasa hapa ni namba 13.8. Mwingine atashangaa mashuti hana nukta. Tunazungumzia namba wastani.
Wastani yes.
Sababu around ni mashuti 14 kama Yanga. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wa pili. Uikuti Pyramids hapa. Lakini Pyramids namba ambayo waliongoza sana kupiga mipira mirefu, wao ndio waliongoza. Walikuwa kila mechi wanapiga pasi ndefu 28 ambazo kwa mechi 12 kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali unazungumzia pasi 336 ndefu zinapigwa kwa kina Mayele, kwa kina Ibrahim Adel, hapa kati kina Ramadhani Sobi ndo anacheza hiyo mipira. Hawavutii, wamechukua ubingwa. Msimu wa nyuma yake tunazungumzia sasa 2023-24 ambao Yanga walifika robo finali, si ndio? Timu iliyotoa ubingwa ilikuwa Al Ahly. Umiliki wa mpira ilikuwa 51%. Aliongoza kumiliki mpira walikuwa Mamelodi. Mamelodi walikuwa wanamiliki mpira kwa 67%. Wa pili walikuwa Petro Atletico inamiliki mpira 57%. Huu msimu uliopita ni sema 67 Mamelodi ni 64.
64.
Msimu uliopita narudia 24 25 Yanga amini Mamelodi walikuwa wanaongoza kumiliki mpira kwa 64%, Yanga ya pili around 59% kwa sababu ni 58.5. Msimu wa 2023 24 Mamelodi umiliki wa mpira 67%, wa pili Petro Atletico Angola 57%. Bingwa Al Ahly anamiliki mpira 51%. Msimu wa nyuma yake 2022 23 bingwa Al Ahly umiliki wa mpira 50%.
Amini 55%. Walioongoza kumiliki mpira sio Al Ahly, ni Mamelodi 61%. Waliofuatia Petro Atletico, umiliki wa mpira 59%. Hawakuchukua ubingwa. Wa nyuma yake bingwa alikuwa ni Wydad Casablanca. Wao walikuwa wanamiliki mpira 43%. Walioongoza kumiliki mpira walikuwa Al Ahly. Huo mwaka walijichanganya kumiliki mpira, hawakuchukua ubingwa. Walikuwa wanamiliki mpira kwa 58%. Wa pili walikuwa CR Belouizdad. Naweza nikakutajia hapa mfululizo, hamna soka sambusa, soka biriani, misimu 10 timu moja imechukua ubingwa. Kwa hiyo katika asilimia, ili timu kutoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika, ikicheza soka sambusa, soka biriani, ufanisi wa kutoa ubingwa ni 10%.
Kwa hiyo watu wanapaswa kujua timu zinazocheza hivi ni timu kubwa
Piragimbi ita unavyotaka ni kumiliki mechi ndo wanachukua ubingwa kwa 90%. Kwa kesi study wanaomiliki mechi na sio kumiliki mpira.
wanaomiliki mechi na si mpira.
Wanaomiliki mpira wamechukua mara moja, na nimekutajia 2019, 2020 katika misimu 10 nilifanya kama case study.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sijaenda nyuma hapo ambapo unawakuta hapo Mamelodi alichukua 2016, 17 akiwa chini ya Pitso Mosimane. Hata hiyo 2019, 2020 walikuwa chini ya Pitso Mosimane. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kwa hiyo swali lako sijasahau. Patrick Mabedi impact ndani ya Yanga, ushirikiano wake na Romain Folz na uona katika maeneo mapana, lakini kubwa ambalo hili ni tahadhari wale wapenzi wa soka sambusa, soka biriani, kuna baadhi ya mechi mtaumia, kwa sababu baadhi ya mechi Yanga hawatacheza huo mpira, watakuwa wanamiliki mechi kama wanavyofanya Al Ahly, kama wanavyofanya Esperance de Tunis, kama wanavyofanya RS Berkane, wanaofanya wale ambao hutwaa mataji, kwa sababu soka sambusa kama halikupi matokeo halina maana yoyote. Hata kwenye kombe la shirikisho misimu mitano iliyopita, bingwa aliyemiliki mpira akacheza soka sambusa ni Zamalek msimu wa 2023-24.
Lakini wao kelele zao wanadai ya kwamba si tu kwenye mashindano ya kimataifa bali mwenendo wa timu umekuwa hata kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Wengine wote
Ndio maana wanasema ya kwamba huenda kuna shida kwenye head coach, ndio maana kelele zao walikuwa wakizipeleka kwenye uongozi moja kwa moja kwamba waweze kuondolewa kocha huyu na aletwe kocha mwingine.
Njiva, taratibu. Narudia tena, mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mtu ana maoni yake. Swali, huo mwenendo upi wakati timu imecheza mechi mbili? Imecheza na Pamba imeshinda 3-0, imecheza na Mbeya City 0-0. Mechi ya mwisho ya Yanga na Mbeya City kwenye uwanja ule, Yanga inakuwa bingwa, Mbeya City inateremka daraja. Bado Yanga pale chupu chupu kufungwa, ilisha 3-3. Mpaka dakika 90 Mbeya City wanaongoza 3-2, ikaisha 3-3. Ya nyuma yake Yanga hawakushinda tena na Mbeya City kwenye uwanja ule. Kwa hiyo narudia tena, hiki ninachokisema simaanishi kumshawishi mtu aamini ninachosema mimi. Kila mmoja ana jicho lake. Mpira ni mchezo wa wazi, ni uhuru kila mtu kusema yake, lakini nimekupa na idadi ya mechi hapa. Kwenye ligi kuu zimechezwa mechi mbili.
Sawa sawa.
Unaposema unajua mwenendo wa timu upi wakati ni mechi mbili? Ya kwanza na Pamba 3-0, mechi na Wiliete kwenye kimataifa ambayo unasema hiyo sio hivi. Huyu Romain Folz, mimi sio mtetezi wake, nazungumzia facts, taarifa za Yanga. Alipata timu yake yote iliyokamilika tarehe 11 mwezi wa 9. Kwingine kote alikuwa anapata vipande vipande, kwa sababu Yanga ina bahati kwamba wachezaji wake wengi wana majukumu katika timu za taifa. Amewapata tarehe 11. The following day tarehe 12 ni mechi ya kilele cha wiki ya mwananchi, mechi na Bandari. Sijui ushaelewa vizuri.
Yes.
Baada hapo siku 4 baadaye dabi ya Kariakoo, mechi na Simba Ngao ya Jamii. Walipomaliza mechi masaa matatu baadaye wakaanza safari kwenda Ethiopia kwa ajili ya kufuata ndege ya kuunganisha kwenda Angola. Walipofika Ethiopia, Addis Ababa, taarifa zinasema walikaa masaa 4 uwanjani kuconnect ndege. Baada hapo wamefika Angola, wakatreni siku moja, wakaenda kucheza na Wiliete iliyotoka Ureno kujifua. Wiliete imejifua Ulaya zaidi ya wiki moja, ni siku 10 plus hivi. Wakashinda 3-0, ambayo lau kama Prince Mpumelelo Dube angekuwa kwenye siku yake nzuri ofisini siku hiyo, Yanga mabao wangeshinda 5 plus, kwa sababu Dube mabao nafasi karibu 4 ambazo huwa anafunga kufunga. Wametoka hapo mechi na Pamba, baadaye wanaendelea na mechi nyingine na Mbeya City. Kwa hiyo ukizama sana ndani unaona hivi Yanga wakati wanamchukua Romain Folz, kuna kitu kizuri walikipenda kutoka kwake.
Yes.
Hicho kizuri tayari baada ya mechi mbili washaona hiki hawezi kukifikia. Moja, lakini mbili, kwa nini sasa walimchukua? Maana alikotoka Romain Folz alikuwa ameongoza mechi 42. Mwamba katika mechi 42 kashinda mechi 8, sare 20, kapigwa mechi 14. Ametua Yanga mechi 11 anashinda mechi 9, performance ya 88%.
Mechi alizowahi kushinda kwenye rekodi zinaonyesha mechi 8 akiwa Yanga, mechi rasmi. Maana hizi zinazosema ni mechi rasmi, sio za kirafiki. Kwa hiyo mechi rasmi ni 5, kashinda mechi nusu ya zote alizowahi kushinda akiwa kocha mkuu kwenye mechi rasmi.
Yes.
Hapa si nimekuacha.
Tuko sawa sawa.
Yaani katika mechi 42 alikotoka apita timu mbalimbali. Si unajua Amazulu, Township Rollers, kashafundisha huko Ghana. Ashakuwepo timu ya taifa ya Uganda lakini akiwa msaidizi. Ashakuwepo Pyramids, ashakuwepo Mamelodi, Horoya, huko kote nimetajataja, lakini kimsingi kwingine alikuwa ni msaidizi. Mamelodi msaidizi, timu ya taifa ya Uganda msaidizi, lakini Amazulu ashakuwa kocha, Township Rollers akiwa head coach. Rekodi ndo zinaonyesha mechi 42 kashinda 8. Ndani ya Yanga mechi 5 kashinda 4, nusu ya mechi zote rasmi alizowahi kushinda kwenye records kashashinda tayari, kana mechi 5 tu za Yanga. Ninachotaka kusema, inawezekana utafika wakati saa kocha inatosha, lakini kwa kipindi hiki kifupi, mechi za ligi 2, mechi za ligi ya mabingwa 2, kocha hatufai. Kwa mtazamo wangu mimi naona kama ilikuwa anahukumiwa mapema sana, lakini Yanga wanajua na ndio maana wanaye. Lakini kumleta Patrick Mabedi ambaye ana sifa pia za kuwa kocha mkuu, maana kuna vitu ambavyo bila shaka akicombine na Romain Folz, zile gaps ambazo watu walikuwa wanazungumzia basi wameona pengine watazishughulikia, lakini kubwa zaidi ambalo nasisitiza, narudia tena, kuna baadhi ya mechi Yanga itakuwa inamiliki mechi, sio mpira, kwa sababu Yanga haipo katika level ya kumiliki mpira bila kushinda. Kama itamiliki mpira ni kwa kushinda, lakini hivi hivi wale wapenzi wa soka sambusa, soka biriani, nadhani wajiandae kisaikolojia katika baadhi ya mechi, hasa kwenye CAF. Yanga itacheza ule mpira usiovutia kama wa Ahly, kama Esperance, wakati inamiliki mechi ili ipate matokeo mazuri, isonge mbele.
Shikilia hapo hapo Ramadhan. Bana, nilikuwa na Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data, na ameweza kutupitisha maeneo mbalimbali, hususa tukizungumzia ujio wa kocha msaidizi kwenye kikosi cha Young Africans Patrick Mabedi. Atakuja kuongeza nini akishirikiana na Romain Folz, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, hususa kuelekea katika michezo za kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Langu jina ni Jiva Othman na hii ni Kivumbi TV.